Wapendwa familia ya Mungu, mpendwa katibu mtendaji wa idara ya utume wa walei taifa, Padre Florence Rutaiwa, wapendwa mapadre, watawa, mpendwa mama yetu Evelyn Malisa Ntenga, mwenyekiti wa wanawake wa Katoliki Tanzania WAWATA na uongozi wote wa WAWATA Taifa, mama zetu wote mnaoshiriki ufunguzi au uzinduzi wa jubilei ya miaka 50 ya uwepo na utume wa WAWATA Tanzania, na taifa lote la Mungu mnaoshiriki maadhimisho haya, itifaki imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Nuru yetu iangaze, nuru yetu iangaze kwa upendo wa Kristo, kwa upendo wa Kristo. Leo tunaadhimisha mambo matatu. Kwanza, Mama Kanisa anaadhimisha Dominika ya 17 ya mwaka B wa Kanisa. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya Jumapili hii ya leo. Dominika ni fursa ya kumwabudu, kumsifu, kumtukuza na kumshukuru Mungu kwa huruma na ukarimu wake. Tunatambua Mungu anapotukuzwa, sisi sote tunatakatifuzwa. Jambo la pili, leo tunaadhimisha siku ya wazee duniani. Siku ya wazee duniani. Hawa ni akina mama na akina baba. Wazee ni hazina ya kanisa, lakini pia wazee ni hazina ya familia na taifa. Huu ni mwaliko wa Baba Mtakatifu Francisco kwamba katika Dominika hii ya leo ya 17 ya mwaka B wa Kanisa, tarehe hii ya leo ya 25 Julai, kanisa zima liwakumbuke wazee. Sijui ni kitu gani kilichomsukuma Baba Mtakatifu Francisco kuitazama na kutualika sisi sote tarehe hii ya leo, tarehe 25 Julai na Jumapili hii ya leo, tuwakumbuke wazee na kuwaombea. Naamini alisukumwa na utume wa kanisa wa kulinda na kutetea uhai wa binadamu, kutetea uhai wa wazee, kwa sababu katika mazingira fulani fulani maisha ya wazee yapo mashakani, maisha ya wazee yapo mashakani, uhai wa wazee upo mashakani. Kwa hiyo leo tunaalikwa tuwaombee wazee. Lakini tuwaombee nini? Tuwaombee heri na baraka, tuwaombee faraja, tuwaombee matumaini, tuwaombee furaha na afya njema. Lakini pia siku hii ya leo ituhimize na kutukumbusha kuwajibika katika kuwatumikia wazee wetu. Tuwaheshimu, tuwajali na tuwapende wazee. Tuwatendee haki Wapate haki yao ya msingi wanayostahili. Na tunapofanya hivyo, tunalinda uhai, tunatetea uhai. Na nawashukuru ninyi akina mama, mama zangu, mmekuwa mstari wa mbele katika kutetea uhai wa binadamu. Ndiyo maana mnaadhimisha sasa jubilei. Jubilei hii ni ya utetezi na ulinzi wa uhai wa mwanadamu. Hongereni sana, hongereni. Kama tunavyofahamu, kuna wazee wengi wamepoteza uhai kwa sababu ya mambo ya ushirikina, na wazee sehemu nyingine wamepoteza uhai kwa sababu ya mambo ya ushirikina, na mambo ya ushirikina yanapingana na imani yetu, yanapingana na utume wetu, yanapingana na uhai wa mwanadamu. Wazee wengine wanasingiziwa kuwa ni wachawi. Wanasingiziwa kuwa ni wachawi. Mtu anamwambia babu yake au baba yake kwamba wewe unataka kumuua mjukuu wako, unataka kumloga mjukuu wako. Kwa hiyo hali kama hii inawaumiza sana wazee. Hali kama hii inahatarisha uhai wao. Wazee wengine wametelekezwa. Kuna wazee wengine wametelekezwa na kuachwa bila chakula, bila chakula. Na wengine wanakosa matibabu, mavazi na kadhalika, mahitaji yao ya msingi wanakosa. Jambo kubwa zaidi ya hayo wanalolikosa ni upendo. Wanakosa upendo. Na mtu akikosa upendo ni hatari, anakuwa kama amekufa. Wanakosa upendo, wana kiu na njaa ya upendo. Kwa hiyo Baba Mtakatifu anatualika tuwape upendo. Hii ndiyo zawadi tunayoweza kuwapa, kuwapa upendo. Tumefika hapa tulipo kwa sababu ya upendo wao, na tunawashukuru kwa sababu wametupenda na upendo huo ukatuletea uhai. Kwa hiyo na sisi tuwashukuru kwa kuwarudishia upendo. Na hapa Baba Mtakatifu anatualika tuzingatie mafundisho ya kimungu, mafundisho ya kanisa, na hasa tuishike ile amri ya 4 ya Mungu: waheshimu baba na mama yako ili upate miaka mingi na heri duniani. Kutolifanya hilo ni dhambi. Kutolifanya hilo ni dhambi. Kuwatelekeza wazee, kutowapatia haki zao za msingi ni dhambi na chukizo kubwa kwa Mungu. Jambo la tatu tunaloliadhimisha leo ni uzinduzi wa jubilei ya miaka 50 ya uwepo na utume wa wanawake wa Katoliki Tanzania WAWATA. Naomba tujipongeze sisi sote. Kifanya mahesabu naona utume huu umeanza mwaka 1972. Sasa huko nyuma tulikuwa na nini? Hatukuwa na WAWATA. Mama Lwena, tulikuwa na Aksio wa Katoliki. Alafu baada ya mtaguso wa pili wa Vatikano ndio ikaja WAWATA. Lakini nadhani ilikuwepo hivyo lakini basi haikuwa formalized kama sasa. Basi naomba tumshukuru Mungu kwa utume na uwepo wa WAWATA Tanzania. Kanisa linawapongeza sana na hongereni sana. Hii ni miaka 50 ya pilikapilika za utume. Ni miaka 50 ya kunyonyesha. Ni miaka 50 ya kujitoa sadaka bila kujibakiza. Hongereni sana WAWATA. Ni miaka 50 ya kubeba msalaba wa Kristo. Jubilei ya mama ni jubilei ya watoto. Hongereni sana. Furaha ya mama ni furaha ya watoto. Mafanikio ya mama ni mafanikio ya watoto. Jubilei yenu ni jubilei yetu, ni jubilei ya kanisa. Hongereni. Kanisa la Tanzania linamshukuru Mungu kwa ajili yenu. Kanisa linathamini, linafurahia na kuguswa kwa namna ya pekee utume wenu uliotukuka. Hongereni. Hakika kanisa linajivunia utume wenu, linajivunia WAWATA. Hongereni. Ninyi mmebeba utume wa familia, mmebeba utume wa jumuiya ndogo ndogo, mmebeba utume wa vigango vyetu, parokia, majimbo na taifa. Hongereni. Ninyi ndio mnaotunyonyesha. Hakika hamnyonyeshi tu wa seminari, lakini mnanyonyesha mapadre, mnanyonyesha maaskofu na kanisa lote. Hongereni. Kwa namna hiyo mnalinda uhai wa kanisa. Unaponyonyesha wa seminari, unaponyonyesha mapadre, unaponyonyesha maaskofu, unalinda uhai wa kanisa. Hongereni walinzi wa uhai. Tunaona tu hata huko tukiwa na sherehe ya upadirisho, ukiwaona WAWATA unasema hapa mambo sasa safi. Hongereni. Unasema mambo yamenoga. Hongereni. Kanisa la Tanzania linaahidi kushirikiana nanyi katika utume wenu, na kwa namna ya pekee kushirikiana nanyi katika kufanikisha maadhimisho haya ya jubilei ya miaka 50 ya uwepo na utume wenu. Hongereni. Tunaguswa na utume wenu kwa njia ya sala, kwa sababu ninyi mmekuwa mkisali kuliombea kanisa, lakini pia mkifanya majitoleo mbalimbali kwa ajili ya maendeleo na ustawi wa kanisa. Hakika tunawashukuru sana, hatuna cha kuwalipa, lakini Mungu atawalipa. Hongereni. Mtalipwa katika uzima wa milele kama Yesu alivyotuambia. Hongereni. Basi muendelee kujikabidhi kwa Mungu katika maadhimisho haya ya Jubilei. Zaburi ile ya 127 inatukumbusha kwamba Mungu asipojenga nyumba, waijengao wanafanya kazi bure, na Mungu asipoulinda mji, waulindao wanafanya kazi bure. Kwa hiyo tuendelee kuyakabidhi maadhimisho haya ya Jubilei Kwa Mungu, Mungu mwenyewe, mwanzilishi wa vyama vya kitume ni Mungu mwenyewe. Hii yote ni kazi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatenda kazi, ndiye mwanzilishi wa vyama vya kitume, ndiye mwanzilishi wa WAWATA na vyama vingine vyote vya kitume. Kwa hiyo yeye mwenyewe aendelee kuyabeba maadhimisho haya ili yaweze kuzaa matunda, yaweze kuleta ustawi katika kanisa lake na hasa katika nyakati zetu tulizo nazo, huku tukisoma alama za nyakati za uinjilishaji. Basi nawaalika katika mafunzo yenu mliopata siku hizi mbili tatu, mmesisitiza kuhusu katekesi endelevu na ya kina. Katekesi endelevu na ya kina. Kwa hiyo mjitahidi ninyi wenyewe kuyafahamu vizuri, kwanza kufahamu utume wa WAWATA, fahamu utume wa WAWATA na kuyafahamu mafundisho ya kanisa. Tuna changamoto siku hizi, watu hawahangaiki sana kufahamu mafundisho ya kanisa. Watu hawahangaiki sana kufahamu mafundisho ya kanisa. Wanadhani kwamba kuyafahamu mafundisho ya kanisa ni kazi ya mapadre, kazi ya maaskofu, kazi ya watawa, kazi ya makatekista, lakini kuyafahamu mafundisho ya kanisa ni utume wa kila mbatizwa. Ni utume wa kila mbatizwa. Kwa hiyo ninyi wenyewe muyafahamu mafundisho ya kanisa na utume huu wa WAWATA. Lakini pia muwashirikishe akina mama wenzenu wengi ambao bado hawajaguswa na utume wa WAWATA. Kuna akina mama wengi bado hawajaguswa na utume wa WAWATA. Huko nikienda vigangoni, nauliza hapa hakuna WAWATA? Vigangoni huko hakuna WAWATA. Tuna vigango vingine WAWATA bado. WAWATA bado. Nasema wewe, asema mimi si WAWATA, lakini ni mama Mkatoliki amebatizwa, kwa sababu WAWATA ni akina mama wote waliobatizwa. Lakini anasema mimi sio WAWATA. Sasa kama sio WAWATA we ni nani? Hebu tuambie. Anashindwa kusema. Anashindwa kusema. Kwa hiyo hawa ni akina mama ambao bado hawajitambui. Hawa ni akina mama ambao bado hawajitambui. Ni wajibu wetu kuwasaidia wajitambue. Ni wajibu wetu tuwasaidie wajitambue kwamba wao ni WAWATA. WAWATA sio kikundi tu cha watu fulani wachache. Ni akina mama wote wa Katoliki. Ni akina mama wote. Kwa hiyo tuwaende tunapofanya maadhimisho haya, tujitahidi tuwafikie. Tujitahidi kuwafikia na wenyewe waonje utamu wa WAWATA. Waonje utamu wa WAWATA. Bado hawajaonja utamu. Wakionja utamu watanogewa. Kama si tulivyonogewa. Sisi tumenogewa, hongereni. Lakini pia tunapofanya maadhimisho, maandalizi ya maadhimisho ya jubilei ya miaka 50, naomba niwashukuru na kuwapongeza akina baba waka. Naomba tuwashangilie akina baba, kwa sababu tusingefika hapa bila tusingefika hapa leo. Mpo hapa, mngeweza kuzuiwa kule na akina baba. Ukaleta kinyongo kinyongo, unafika hapa wanakuwa na kinyongo, nasema baba kule ana kinyongo kinyongo, kwa sababu mimi nimefika hapa kwenye uzinduzi.
Lakini tunawashukuru kwa sababu wamesimama na sisi, wamekwenda na sisi bega kwa bega. Naomba tuwapongeze tena, tuwashangilie. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea, lakini kama mnavyofahamu kuna chama kipo hapa cha UWAKA. Naomba mshirikiane na UWAKA. Naomba mshirikiane na chama hiki cha kitume cha UWAKA cha akina baba. Ninyi mnaweza kuwapa uzoefu, ninyi mna miaka 50, wao wana miaka mingapi? Miwili au mitatu, mingapi? Kwa hiyo ninyi mnaweza kuwapa uzoefu. Na kwa sababu mimi ni mwenyekiti wao, nitawaambia waje wawaone ili tupeane uzoefu. Tupeane uzoefu wa miaka 50. Ni uzoefu mzuri na uzoefu mkubwa. Nadhani hawataona aibu, watakuja tu. Ninavyoona hao kina baba watakuja kwa furaha. Kwa hiyo tuwaombee ili chama hiki cha kitume pia kiwe strong kama ilivyo WAWATA. Lakini pia nawaomba tunapofanya maadhimisho haya mjitahidi kushirikiana na vyama vingine vya kitume. Kushirikiana na vyama vingine vya kitume. Sisi ni timu moja ya ushindi. Sisi ni timu moja ya ushindi, timu ya Kristo mfufuka. Kwa hiyo wote twende pamoja na vyama vingine vya kitume kama nilivyosema UWAKA, VIWAWA na vyama vingine vya kitume. Tutembee pamoja, tuenjilishe pamoja, tupeane uzoefu, tuombeane. Kwa hiyo mwisho wa siku wote tuweze kuenenda katika miito yetu kama anavyosema Paulo katika somo la pili, tuenende katika wito tulioitiwa. Na wito tulioitiwa ni kuwa watakatifu. Huu ndio wito mama. Mtakatifu Paulo anatuambia huu ndio wito tulioitiwa, ni kuwa watakatifu kama Baba wa mbinguni alivyo mtakatifu. Basi tuenende katika wito huo, tutembee katika wito huo, tujivunie wito huo wa kuwa watakatifu, kwa sababu tumepewa heshima na Mungu. Mungu ametupatia heshima. Yeye pekee ni mtakatifu wa watakatifu, lakini kwa sababu ya upendo wake ameamua kutushirikisha utakatifu wake bila sisi kustahili. Ni heshima kubwa sana. Naomba tumshangilie Mwenyezi Mungu. Lakini pia tufanye kazi pamoja na halmashauri ya walei. Halmashauri ya walei. Halmashauri ya walei katika ngazi ya kitaifa, halmashauri ya walei katika ngazi ya kijimbo, halmashauri ya walei katika ngazi ya parokia, vigango na jumuiya ndogo ndogo. Tufanye kazi pamoja nao. Na napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana kwa ushirikiano mnaoonyesha pamoja na viongozi wa halmashauri ya walei. Tunapozindua jubilei yetu, neno la Mungu linalotuongoza leo katika masomo yetu ni huruma na ukarimu wa Mungu. Kama tulivyosikia katika masomo ya leo, tunaongozwa na huruma na ukarimu wa Mungu. Huruma na ukarimu ni sifa kuu za Mungu. Huruma na ukarimu ni sifa kuu za Mungu. Lakini pia tunaziona sifa hizi kwa ninyi mama zetu. Sifa ya huruma na sifa ya ukarimu ni sifa ya WAWATA. Na hii ndiyo iliyobeba WAWATA, huruma na ukarimu kwa miaka hii 50.
Mungu ni mwenye huruma. Mungu ni huruma yenyewe. Mungu ni mkarimu. Mungu ni ukarimu wenyewe. Katika somo la kwanza na la Injili tunaona masomo haya yanafanana. Masomo haya yanafanana. Yote yanaelezea ongezeko la mikate kutokana na huruma na ukarimu wa Mungu. Ongezeko la mikate. Ongezeko hili limetokana na huruma na ukarimu wa Mungu. Katika somo la kwanza, Elisha alipata zawadi ya chakula. Nabii Elisha alipata zawadi ya chakula. Lakini alipotambua kuwa binadamu wenzake, majirani zake wana njaa, hawana chakula, akisukumwa na huruma na ukarimu, aliwagawia chakula alichokuwa nacho. Na kwa kupitia kwake Mungu alitenda muujiza, aliongeza chakula hicho, wakala, wakashiba na kusaza. Hapa tunaona huruma na ukarimu vinalipa. Huruma na ukarimu vinalipa. Katika Injili tunaguswa na huruma na ukarimu wa Yesu kwa kondoo wake. Anawaonea huruma. Anawaonea huruma baada ya kuhangaika muda mrefu wakimtafuta bila chakula, aliwaonea huruma. Yeye anatuonyesha kuwa ni Elisha mpya. Yesu alijali hali zao na mahitaji yao. Hakika Yesu ni mtu anayejali mahitaji yetu ya kiroho na kimwili. Anatulisha kwa neno lake, lakini pia anatushibisha kwa Ekaristi Takatifu. Tunakula na kusaza. Ndugu zangu, nawaalika leo tuendelee kujifunza kuwa na huruma na ukarimu kutoka kwa Yesu. Somo linatualika tujifunze kuwa na huruma na ukarimu kutoka kwa Yesu. Yeye ni kielelezo cha huruma na ukarimu. Yeye ni shule ya huruma na ukarimu. Ukarimu na huruma ni mgodi wa utajiri, ni kisima cha utajiri. Huruma na ukarimu vikiwepo, miujiza mikubwa inafanyika ndani ya jumuiya iliyoungana kwa njia ya imani moja, roho moja na ubatizo mmoja. Tunahitaji huruma ili tuweze kuwaelewa wenye njaa. Tunahitaji huruma tuweze kuwaelewa wenye kiu. Tunahitaji huruma tuweze kuwaelewa wasio na makazi, wasio na ajira, wapweke na wagonjwa. Kwa njia ya huruma na ukarimu, Yesu anaendelea kufanya miujiza kati yetu. Anaendelea kuwalisha na kuwashibisha watu kimwili na kiroho kila mahali ya Ekaristi Takatifu inapoadhimishwa. Je, sisi tunaguswa namna gani na watu wenye shida? Sisi tunaguswa namna gani na watu wenye shida? Vitu tulivyo navyo, umama wetu kama zawadi kutoka kwa Mungu, karama zetu, muda, elimu, uzoefu pamoja na imani yetu ni zawadi kutoka kwa Mungu.
tunazoweza kuzitumia kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya taifa la Mungu. Lakini pia katika Injili ya leo tunajifunza kuwa Mungu anaweza kubadilisha kitu tunachodhani ni kidogo na kuwa kikubwa. Mungu ana uwezo wa kubadilisha kitu tunachodhani ni kidogo na kuwa kikubwa, tukimwamini na kumtegemea yeye. Kama tulivyoona katika Injili, Yesu anafanya muujiza wa mikate mitano na samaki wawili. Wanakula watu wengi, 5,000 ni watu wengi. Wanaume 5,000 bila kuhesabu akina mama na watoto. Watu wengi wanakula na kushiba na kusaza. Tumesikia Mtume Filipo alipoulizwa na Yesu kwamba tutanunua wapi chakula cha kuwalisha watu hawa, anashindwa, anapata mahangaiko. Anapata mahangaiko. Lakini pia tumesikia Mtume Andrea alipomuona kijana ana mikate mitano na samaki wawili ambaye anampeleka kwa Kristo, lakini naye anapata mashaka. Anasema hapa kuna kijana ana mikate mitano na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wote hawa? Hivi ni nini? Vitu hivi vichache ni nini kwa kundi kubwa la watu, kwa watu hawa ambao hawajala muda mrefu? Hii itasaidia nini? Lakini tunaona Mungu anavyofanya. Tunaona Mungu anavyofanya. Anabadilisha hivi vitu vidogo na kuwa vitu vikubwa. Hiki alichokifanya Yesu cha kuongeza mikate mitano kuwa mingi na samaki wawili, katika hali ya kibinadamu ni kweli haiwezekani. Haiwezekani katika hali ya kibinadamu. Lakini kwa Mungu yote yawezekana. Kitu hiki kidogo kikifika kwenye mikono ya Kristo, mikono iliyobarikiwa, mikono yenye neema, mikono mitakatifu, kinaongezeka, kinakuwa kikubwa. Naomba tumshangilie Yesu kwa muujiza huu wa leo. Kwa hiyo Yesu ni Mungu, alijua kitu cha kufanya na namna ya kufanya. Na katika muujiza huu Yesu anatuonyesha kuwa yeye ni ufumbuzi, yeye ni suluhisho la changamoto zetu za maisha. Yesu ni suluhisho. Yesu ni ufumbuzi wa changamoto zetu za maisha. Tukiwa na Yesu hakuna njaa. Tukiwa na Yesu hakuna njaa. Hakuna kiu. Tukiwa na Yesu tuna kila kitu. Naamini WAWATA mmefika hapa kwa sababu mmetembea na Yesu. Ukiwa na Yesu mambo yote yanakunyokea. Ukiwa na Yesu mambo yote yanakunyokea. Kwa Yesu hakuna kutindikiwa wala kupungukiwa. Ndiyo maana hamjapungukiwa. Ndiyo maana mna furaha. Ndiyo maana mna amani. Hongereni. Tukimwamini Yesu tuna vya kusaza, tutakula, tutashiba na kusaza. Tukimwamini Yesu, tukitembea na Yesu hakuna shida. Yesu anatosha. Yesu mwana wa Mungu anatosha.
Kwa hiyo WAWATA, Yesu anatosha. Tusihangaike na mambo mengine, Yesu anatosha. Lakini pia nataka tujifunze ukarimu kwa huyu kijana machinga tuliyemuona leo hapa, aliyekuwa na samaki wawili na mikate mitano. Walitafuta pale wakahangaika, kumbe wakagundua kuna kijana ana mikate mitano na samaki wawili, labda alibeba kwa ajili ya kula yeye au alibeba kwa ajili ya kuuza. Lakini kijana huyu ndiye shujaa wa muujiza huu. Huyu kijana ndiye shujaa wa muujiza, ndiyo hero wa muujiza huu. Ni shujaa kwa sababu kijana huyu alipoombwa mikate hiyo mitano na samaki wawili, walimpeleka kwa Kristo. Kristo akamuomba hiyo mikate mitano na samaki wawili, akakubali kuitoa. Yesu hakuwa na fedha ya kununua, kwa hiyo alikubali kutoa hivi vyote hivyo alivyo navyo, na kwa ukarimu wake muujiza umefanyika. Naomba tumpongeze kijana huyu, nadhani yuko mbinguni. Kwa ukarimu wake jumuiya yote tunaona inashiba na kubarikiwa. Kwa ukarimu wake jumuiya yote, watu hao wote wameshiba na kubarikiwa. Kijana alionyesha roho ya undugu, na kwa hiyo alionyesha roho ya undugu na akabadilisha kabisa maisha na hatima ya jumuiya yake. Katika Injili hatuambiwi kuwa aliwauzia mikate au hao samaki. Alitoa chakula chote alichokuwa nacho, hakuficha. Hakudai fedha wala hakuwa na hofu ya kufa kwa njaa yeye mwenyewe. Hakuogopa kupungukiwa na kutokuwa na furaha. Hakuogopa pia watu watasemaje, hali yake itakuwaje ya maisha. Alitoa local contribution. Alitoa local contribution yake, na ndicho anachokitafuta Mungu. Ndicho anachokitafuta Mungu kwa mwanadamu. Mungu anataka local contribution. Huyu kijana alimuelewa Kristo vizuri inaonekana na kumwamini. Anafanana na mjane aliyetoa yote katika hekalu. Anafanana na WAWATA huyu mjane aliyetoa yote katika hekalu. Hongereni. Kwa hiyo tunajifunza nini? Pamoja na kujifunza ukarimu na upendo kwa Mungu, lakini tunajifunza kuwa Mungu anaanza na kile tulicho nacho. Mungu anaanza na kile tulicho nacho. Ndio muujiza ulianza na kile watu walicho nacho, mikate mitano na samaki wawili, wakala wakashiba na wakasaza. Kijana huyu asingejitokeza, muujiza huu sijui kama ungefanyika, kwa sababu Mungu hafanyi miujiza hewani hewani tu, hafanyi miujiza hewani hewani. Anataka na sisi tuchangie. Mungu anataka sisi tuchangie. Nafurahi sana ile muujiza wa harusi ya Kana. Watu walipotaka kunywa pombe, walipotindikiwa na pombe, Yesu angeweza kusema pombe iwepo hapa ijae kwenye mabalasi, lakini akawaambia wanaume fulani wajitokeze kubeba maji. Wanaume fulani wajitokeze kubeba kuleta maji, kwa sababu wanaume wanapenda pombe.
Wakaamua kwenda kuleta maji kujaza mabalasi 12. Baadaye wakanywa wiki nzima nadhani. Kwa sababu harusi ilikuwa inafanyika wiki nzima. Kwa hiyo walikunywa wiki nzima. Kwa hiyo Mungu anataka mchango wetu. Anasema sasa mnakunywa bila kuchangia jamani. Wasingeleta muujiza huo ungefanyika? Usingefanyika. Sasa huna mchango. Mungu anataka mchango. Kwa hiyo ndugu zangu, tukitaka maadhimisho haya ya jubilei yafane, Mungu anataka mchango wetu. Wa kila mama WAWATA. Mungu anataka mchango wa kila mama, mchango wa sala, mchango wa sadaka, mchango kila mmoja achangie. Alafu Mungu atatengeneza muujiza. Jubilei itafana. Kwa hiyo tusitafute miujiza hewani hewani. Miujiza ipo inaendelea, lakini tutoe michango yetu. Sisi tuchangie. Tuchangie. Vinginevyo tutakuwa tunamjaribu Mungu. Tutakuwa tunamjaribu Mungu. Kwa hiyo jubilei yetu itafana kama tutakuwa na mchango na sisi wa kutoa, alafu Mungu anafanya sehemu yake na sisi tunafanya sehemu yetu. Kwa sasa sehemu yetu sisi tunaweza kufanya wenyewe, lakini sehemu ya Mungu anafanya yeye Mungu. Si hatuwezi kufanya sehemu yake, anafanya yeye. Kwa hiyo sisi tufanye sehemu yetu inayotuangukia. Ndugu zangu, tunamuomba Mwenyezi Mungu ayabariki maadhimisho haya ya jubilei hii ya miaka 50 ya WAWATA. Tunamuomba Bikira Maria, mama wa familia takatifu ya Nazareti, aisindikize jubilei yetu kwa sala zake bora. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili yenu. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili yenu. Utume huu ni utume mtakatifu. Utume mlioubeba ni utume mtakatifu. Endeleeni kuubeba kwa imani na matumaini. Msichoke na msikate tamaa, kwa sababu mama hachoki. Mama akichoka uhai unakuwa hatiani. Uhai unasambaratishwa. Kwa hiyo mama hachoki na ninyi WAWATA hamchoki. Na wala hamuishiwi kulinyonyesha kanisa. Sema hata siku moja sijaona mmeishiwa. Kwa hiyo kama nilivyosema, mkitembea na Kristo, hamtaishiwa, hamtatindikiwa. Kwa sababu Mungu hatindikiwi. Mungu hatindikiwi. Kwa hiyo tunawaombea. Tunawaombea na tunawatakia maandalizi yenye heri na baraka. Tumsifu Yesu Kristo.